And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Cheka tu and what? And more. Cheka tu and more. But tonight tunataka tutumie wasaa huu wa sekunde mbili tatu kabla tujaendelea ili tuweze ku appreciate talent ambazo zilifanya wakati mgumu. Naita wakati mgumu kwa sababu wakati ambao kulikuwa hakuna social media, kulikuwa hakuna opportunities nyingi kama sasa hivi kwenye talents, lakini wao walifanya bila ku give up na wakafungulia njia vijana wengi, wakafanya hata watoto wadogo wakaamini kile ni kitu ambacho nikikua naweza nikakifanya. So tonight let me appreciate the legends of tonight. And this is Senga and Pembe! Let's go! Come on, let's celebrate them. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Wewe! Come on, come on. Let's celebrate them. Wait. Wewe. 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 DJ. DJ utawaua wazee wangu. Utawaua wazee wangu DJ. Hey. Hey, hey. Come on Tanzania, sijasikia. Let's celebrate them. Celebrate. Yeah. These are true legends. Yeah, true legends. Kwanza what a great moment. Aya. Aya. Natafuta pa kuanzia, but anyway. Una miaka mingapi?
Hiyo maswali yako kipuuzi sana. Tunamwona kijana kabisa, anaanza kuuliza maswali. Na miaka michache sana, kama 63 tu basi.
Come on, come on guys. Wow. Wow.
Ni handsome.
Handsome, miaka 63.
Shalo kabisa mimi.
Ulianza sanaa ya ucheshi mwaka gani? Nakumbuka.
Juzi juzi tu. Yaani kama kwenye kama 81 hivi. Kwa sababu nilianza kucheza ngoma siku za nyuma, ila 81 ndo nilianza sanaa za vichekesho au ucheshi.
Mzee wangu mwaka 81, yule mama yangu ninayemsifia na miaka 60 na alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye ni dada yangu. Alafu mimi kwetu ni wanne kuzaliwa. Ina maana wewe unafanya sanaa, hata mama yangu hajafikiria atanipata mimi.
Ndio maana yake sana tena.
Alafu leo tumepanda stage moja.
Alafu tuko stage moja, yaani najisikia raha, alafu
Very wonderful. Huu kichaa ulimwokota wapi? Mlikutana wapi?
huyu muuni huyo alitoka huko kwao huko sijui anakaa wapi huko. Tukakutana sehemu moja Magomeni Mikumi, kulikuwa na kikundi pale kinaitwa yani Kaole. Yeye ndo akaja na njia zake pale, ndio tukakutana pale. Nimwangalie vizuri asije akakung'ata meno.
Haya, mzee wangu. Shikamoo. Wamekuzimia maiki.
Maiki naona haijashiba.
Utashiba. Wewe ndo unataka baya iongei. Hii hapa, wewe chukua hii.
Yeah.
Unaona? Fundi huyo.
Okay.
We sanaa umeanza mwaka gani?
Mimi sanaa ni miaka 82.
82.
Ndio, ndio.
Mwaka 82 mpaka leo uko hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Very strong. I said tumpigie makofi mengi tu. Sasa mimi swali langu nalojiuliza, hii chemistry yenu ilitokea wapi?
Ndio.
Yaani ile ya Senga na Pembe, Senga na Pembe, Senga na Pembe, Senga na Pembe, wapi?
Kocha wa kwanza alivyobahatisha kutugawa kwenye pasi zetu ndio aliyesababisha tuwe hivi.
Alivyoona akitupa mwingine kona ile, mwingine kona hii, mabao yanapatikana. Ndio aliyefanya na sisi tuendelee hivi hivi.
Ameongea kiutu uzima hapo. Mzee ameongea kiutu uzima kweli kweli.
Sawa sawa.
Mkapata chemistry ya pamoja hivi. Kilichofanya, unajua kukutana sio issue eh?
Ndio.
Kilichofanya mdumu Senga na Pembe mpaka leo ni nini?
Okay, kuaminiana na kujiamini na kupenda kazi na discipline ya kazi.
Wewe una tabia sana ya kumtukana huyu, vitu ambavyo yeye havijui. Salama.
Sasa wewe unatuchonganisha hapa, tumekuja kwa adabu hapa, tumetukanana.
Sio mkali basi. Kijana ameongea jambo la maana. Ushakuwa mtu mzima, ushaelewa. Sasa wakati fulani tulia. Yaani kijana ana uwezo na yeye wa kukuelimisha wewe na uelewe.
Kwa unanielekeza, unanifokea.
Sio na kufokea. Yaani wewe msikilize kijana anapoongea kijana, msikilize vizuri. Hawa ndio vijana atakaye kuwanyosha na kuwaelekeza. Unapopotea wewe na kijana afanye nini? Kuwa na heshima, nidhamu, hasira acha, hasira weka pembeni, watu waliojaa hapa.
Kwa ina maana
Yaani wewe ina maana kwamba wewe jielewi sana.
ili dali linavuja au?
Sasa wewe naona mtu anakuelekeza eh? Vijana waheshimu, vijana wanaiga. Leta kutoka eh?
Amsterdam. Kwa nimekaa kimya, nimetulia, nimekaa kwa nidhamu, unakazana. Discipline off.
Acha matusi ya kijinga, acha matusi sawa.
Hey, Bangladesh.
Unapotukana mbele za watu, huoni aibu? Kuna vyombo vya habari hapo unasikia? Kuwa na nidhamu, unasikia wewe?
Niende taratibu. Mimi nikikasirika na hasira, Bible study.
All right, all right, all right, all right, all right. All right, all right. All right, all right. All right, all right. Wow, wow, wow. Basi, basi. Shusha, basi, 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 basi. Basi tushusha hasira. Asanteni sana. Mna jambo gani la kuambia Watanzania?
Kwanza, cha kwanza, Watanzania tunawashukuru sana. Tunawashukuru kupita kiasi. Hamjatuacha. Nyinyi ndio mmetufanya tufike mpaka hata tujikongoje tufike mpaka hapa. Mlichotufurahisha zaidi. Cheka tu, yani imetukonga moyo hata sisi tufikiri labda sasa hapa ndio iko standard zaidi yani. Tunawashukuru mabosi wetu ni nyinyi wa Tanzania wote mnaopenda kazi yetu. Tulifikiri mnapenda kazi moja, kumbe hata hii mnaipenda sana. Kwa hiyo nyinyi ndio mabosi wetu sisi mliofanya kutoka zamani mpaka leo, na sasa hivi mko na Cheka Tu, Cheka Tu wametuwakilisha vizuri. Tunawashukuru mno, tena tunakushukuru mno Cheka Tu na ndugu yetu, yani kile walichotutendea sisi kama mimi na mwenzangu, yani tunashindwa kuongeza maneno, taharibu. Wametufanyia kitu ambacho hata ndoto zetu tulikuwa tuwazii. Anaweza akatufikiria kwenye mambo ya bima ya afya nini, pale ametugusa penyewe kidogo, hata mtaani anaweza kutembea na mimi kwa unaona bana, kwa sababu nina uhakika, unaona.
Kwa kweli, kwa kuongezea, unajua sisi hapa huyu kajitahidi kuongea sana. Kiukweli kwamba sisi hata jinsi ya kuongea sawa sawa tukaona kweli tumeongea sawa sawa, tunashindwa. Si hatukutegemea mambo kama haya kwanza kabisa. Yaani kijana kama huyu ujue si tuko wengi sana wasanii. Tuko wengi mno. Alafu tunajua wenyewe tunaishi vipi. Wala hatukuweka akili hiyo kwamba atatokea kijana kama huyu akafanya aliyoyafanya. Yaani tunachoka kabisa, afu tunashangaa kabisa.
Huyu mtu wa aina gani?
Mimi nimeshindwa hata kushangaa.
Halafu ilipofikia sanaa yetu hii ya ucheshi sasa hivi pia bado tunashangaa, alafu tunachoka kweli kweli. Alafu tunafikia hatua mpaka tunashangaa, tunashindwa kuwashangaa Watanzania wenzetu kama nyinyi. Jinsi mnavyotusapoti tulikotokea, sasa tunakokwenda kwingine kabisa. Kwanza kuwapokea vijana wetu kama hawa sasa hivi wako katika level nyingine kabisa. Sisi tunawashukuru na tunawashukuru Tanzania, tunawashukuru sana. Tunawashukuru kweli kweli, asanteni sana na asanteni sana kuendeleza hii fani yetu. Bima ya afya ni kitu kikubwa sana, na mtu kukufikiria. Kwa kweli asanteni sana, asante sana.
Naomba tuwapigie makofi wazee wangu, wazee wetu Pembe na Senga, wazee tunawapenda. Mungu anavyozidi kutujalia uzima, tutaendelea kuwa na nyie. Tunaamini uso mwisho, tunaamini tutaendelea kuwakaribisha. Siku moja nitakuona hapo unafanya stand up comedy na Watanzania watafurahi. Asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi tafadhali.
Asante sana.
Kaenda. DJ, naomba uwatoe wageni wetu. Great. One more time for Senga na Pembe.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.